Simu yako hapa.
Simu ya mama?
Mimi wana simu ya mama.
Simu ya Ruth?
Simu iko wapi ya mama?
Eh, Ruth. Hii ni yangu. Kama hapa ndio.
Hapa ni customer service center ya Boma Yangu.
Okay. Yes. Okay.
Okay?
Yes.
Tuseme either uko na maswali, kuna kitu yenye hauelewi, ama unataka kuelezewa hii process ya kuja kuregister, then this is one of our centers hapa Prism Tower, fifth floor.
Mm. Yes.
Okay?
Yes.
So and today we want to take Ruth through this process of registration.
Okay.
Na kuna swali ulikuwa unauliza kwamba next of kin na hizo vitu zote. So nyumba ikiwa ya Ruth, hata kitu yote ifanyikie Ruth, hakuna mtu atakuja kuchukua hiyo nyumba yake.
Yes. Ehe.
Beneficiaries ni akina Tito.
Okay.
Sawa sawa, basi.
Yes. So Tito system inakubali hawa watoto waekwe kwa system kama next of kin.
Kama next of kin, Next of kin details, yes.
Niulize kwa niaba ya wamama, niulize kama sasa uko single na umerejista, alafu kesho mzee atokee, mzee kweli hapa na yuko kwa system anakuwa beneficiary kwa njia yote na jina yake haipo?
Okay, mzee hayuko kwa system number one. Number two, kuna zile, I think of late kuna zile maneno rules na laws za property.
Eh, yes. Okay, ndio.
Si ziko? So even those ones will apply. But kama mtu hayuko kwa system, hayuko kwa system.
Najua sitaki mtu wa kesho bwana, sio mtu akuja aseme mimi ni baba ya Tito, hata mimi hii nyumba ni yangu.
Hapana, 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 hapana.
Hiyo maneno iko sawa.
Hii nyumba hii nyumba president amenunulia Ruth, mama ya Tito na watoto wake akina Tito na hawa watoto wote wengine.
Asante.
So si ya mtu mwingine. Si ni sawa sawa?
Na ikifika mahali wasikie maybe wanataka kuuza, huwa unaweza uza nyumba.
Eh. Eh, pia hizi nyumba zetu za affordable housing, kumbuka ziko na regulations kwamba huwezi ipata leo uuze kesho, yeah? Na ukitaka pia kuuza after 5 years or so, kuna yule mtu alikuwa kwa hiyo laini, it must be considered, isn't it? Kumbukeni mwisho mwisho kabisa hii ni program na iko na regulations zake, kwa hivyo kila kitu haiendi vile watu ama vile watu wanaweza taka ama vile wanaweza fikiria. Kuna hizo regulations.
Eh, mi, wametushow hapa, wakipata hii nyumba mtu aamue kutoka na arendishe hii nyumba akakae nje, hiyo inawezekana?
Asante. Mm. Hapana, pia hizi nyumba ni za Wakenya kuishi. Na ukiangalia, that is why we call them affordable housing, ili familia kama hii ya Ruth, okay, wanaweza toka penye wako waingie kwa hizo nyumba.
Mm. Mm. Yes.
Otherwise si nyumba zenye tunajenga ili Wakenya wenye wanajiweza wanunue, alafu waanze kufanya nini? Kurentisha. Sawa sawa.
And one last question ni, like that there's a leasing period in Kenya. After 100 years wanafaa ku renew the maybe nini the nini the lease period.
Kumbuka hizi nyumba zetu, na ni vizuri pia Wakenya wengine wajue kuna kitu inaitwa sectional title.
As in
Kwa mfano Ruth na familia yake watakuwa na title, sectional title ya hiyo nyumba. Sawa sawa. And it's a freehold title.
Freehold title, yeah.
So si ati after 10 years ataanza kuambiwa tena sasa lazima uende ukarenew nini yako, hapana. Mm.
Na swali lingine, and I'm sorry for asking. Leo upate mama Tito hayuko, Tito hayuko ama hakuna family member yuko.
Mm.
Hiyo nyumba, what can happen next kama hakuna mtu ako hapo?
Kama hakuna mtu yuko kwa hiyo familia, then of course Kenya na tuko na lawmaker hapa, kuna zile unclaimed assets.
Asante. Yes.
So kama ni kitu iko Kenya haiko claimed, then there is that provision for unclaimed assets.
Mm.
Sawa sawa.
Yeah, na ndio sababu wamesema ya kwamba system ya Boma Yangu inakubalia opportunity ya kuweka many beneficiaries ama dependents, na ambayo hapa Mama Tito ako na advantage, ako na watoto watano, kwa hivyo wote watakuwa kwa system. Mungu, God forbid, ikuwe mambo imefanyika namna hii namna hii, mama yuko ama nini, inaenda na hiyo mtaratara.
Mm.
Na wamesema ya kwamba nyumba iko na insurance.
Iko na insurance. Chochote kifanyikie beneficiary ambaye ni mama, agonjeke, akuwe hana uwezo wa kufanya kazi, kupata mapato, kulipa ile nyumba na mambo kama hayo, unapata ile insurance inamlipia. Advantage ile iliyoko ni kwamba Daktari Samoei William Ruto, the President of the Republic of Kenya, amewanunulia hii nyumba gharama ya 3 million, pesa yake ya mfuko yeye mwenyewe akatoa, na ametoa sio kwa sababu bado amekutana na hii familia, ni yale amejionea na ile motisha huyu kijana mdogo amempa. Na ndio unaona mimi pia kama mama na kama kiongozi nimeuliza Bwana CEO, na nakushukuru sana kwa kutupokea, kuuliza swali ya huu mtoto anaweza ingia kwa hii system akuwe part of this nyumba, na umenihakikishia kwamba huu mtoto na wenzake watawekwa saa hii katika hiyo system. Mimi nataka kuongea ukweli, Bwana CEO, hatutaki ya kwamba kesho tunaona maneno vile ya boma inakuwa watoto walishaachiliwa, baba yao yuko, alafu kesho unaona mtu na koti yake amejitokeza ako pale. Sisi kama wamama, hiyo mimi kama mama ninasimamia wamama, lazima niangalie hali ya huyu mama. Lakini asante sana, najua mlikuwa na board meeting, umechukua muda wako. Nimeambiwa hata ulifika hapa saa 12 asubuhi kutungojea.
Kabisa kabisa.
Na mkiwa na chairman.
Lazima Lazima tungewangojea leo.
Asante sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana. Tunaomba tukitoka hapa na timu yako tupeleke pale Machakos, tuende tuhame, tuko na virago mpaka kwa gari.
Shawa. Shawa. Na
Mheshimiwa, kuna mahali umemention mambo ya insurance, umesema in case of ugonjwa. Insurance pia ina cover in case of moto ichome hiyo nyumba. Insurance imecover hiyo nini?
Ndio, imecover.
Hiyo damage.
Imecover hizo vitu zote, yes.
Na hii insurance sana sana life ni ya wale wanalipa kwa udogo udogo. Tofauti ya Ruth na familia ya Tito ni vile pesa yao yote imelipwa yote, lakini huyu Mkenya analipa polepole, utapata kwa kile kitita analipa pia kuna kitengo cha life insurance. Chochote kimfanyikie, insurance itacover ile gharama ingine imebakia.
Na kwa sababu umesema tumebebanisha virago pale, kuna Wakenya watafeel ni kama hiyo nyumba haina kila kitu ndani.
Ndio.
Unaweza wafafanulia aje?
Ah, sio atapeana habari njema.
So of course kuna zile social units kama zile mnaona huko sana sana, hizo tunajaribu kusaidia Wakenya wakati wanapoingia kwa hizo nyumba, but utapata zile affordable na market hizo sana sana hazina hizo vitu. But hatumalizii hapo, mheshimiwa, ulikuwa umesema tufanye kitu kwa Ruth, isn't it?
Kweli.
So hamwezi kupata nyumba ikiwa kavukavu, mnaenda kupata nyumba ikiwa na maneno huko ndani, sawa sawa, na mtajionea mtajionea ninyi wenyewe, na ile kitu haiko tutafanya.
Mtungi wache, mtungi usibebe
Asante.
Asanteni sana, nawashukuru sana mheshimiwa.
Asante. Yes.
Tito, sasa wewe nimeambiwa unarudi shule, wewe enenda ujikaze kabisa.
Yes.
Na hiyo kitu umekalia leo ukasema utakuwa chairman, utakuwa CEO, Mungu akubariki. Sawa sawa. Akikusaidia sivyo utasaidia akina nani wote. Si family itakuwa sawa sawa. Ruth, na wewe Mungu akubariki sana. Na najua sasa utaanza kufanya kazi na maneno itakuwa sawa sawa. Lakini sana sana tunamshukuru nani?
The President, Rais Daktari William Ruto.
Rais.
Kama si yeye
Hatungejua hii maneno yote, sawa sawa. Na pia tunamshukuru Mungu kwa sababu ni yeye Mungu mwenza, ni yeye ameweka huyo rais hapo, ni yeye amempatia hili wazo la affordable housing, kwa sababu kama si hivyo tungepatiana nini ama nini yakabaiwa hakuna, si ni kweli? So tunasema asante sana na Mungu awabariki. Safari njema Machakos, ukifika mtatuelezea vile iko sawa sawa. Asante sana.
Wacha
Alright.
Mary's, good is good. And all the time. Majina ni JACKSON TITO, niko darasa la 8. Asanteni sana kwa kunikaribisha na kukaribisha madugu wenzangu watakao kuwa darasa la 5 na la kwanza. Mwakaribisha, mtakuwa marafiki wao. Mungu awabariki. DJ, unaweza kaka muziki kidogo tusikie kabla sijaondoka. Ah, twende.
Ambaye ndiye alituletea hii maneno kwa mtandao, amekuwa akisaidia Wakenya.
Oh, sawa. Umefanya vizuri sana. Ah, ndio umefanya vizuri.
Huyu anaitwa Ndeke, ni celebrity wa Ukambani.
Ndeke. Ah, hii ndeke.
Ukiweka tu Ndeke, Ndeke.
Tena naenda huko juu.
Tuko na Mr. Obidan ambayo pia wanasaidia, wanatangaza maneno ya Wakenya.
Aha, ndio. Ah, ndio. Ah, very good. Unafanya kazi nzuri sana.
Na sidhani wamepata nafasi ya kuingia kwa ofisi za serikali.
Ndio.
Mm.
Mumepata nafasi kama hiyo?
Hapa ni State House ama ni wapi?
Hapana.
Tunashukuru.
State House ni wapi?
Yeah.
Tunashukuru sana.
Oh, very good, very good. Kwa hivyo Tito na mama, kwa hivyo keti keti keti.
Huyu ndio chairman. Kijana wako ndio yule. Tito, kaa pale uongee na CEO, enda ukae pale
Eh? Naona huyu ni Tito mwenyekiti.
Huyo sasa anakuwa chairman.
Eh? Eh?
Mm?
na Tito.
Eh? Oh. Na senator atakaa wapi?
Ndio, mimi sina neno.
Eh.
Niko sawa, nitasimama na Tito.
Eh.
Asante sana
Chair.
bwana chairman.
Ndio.
Sisi tunashukuru sana
Ndio.
kwa yale maneno mliweza kuyaona na wakati mliweza kupokea hii ripoti.
Ndio. Ndio.
Mimi kwanza niwashukuru kwa sababu mmerespond kwa mambo ya Tito kwa uharaka sana.
Ndio. Ndio.
Yes, Tito ndio huyu kijana ako 14 years.
Ndio. Ndio.
Amekuwa akichukua jukumu la baba mzazi akilea ndugu zake wadogo.
Ndio. Ndio.
Mama amekuwa mgonjwa na amekuwa na changamoto ya maisha, na wamekuwa wakiishi Dandora, hajakuwa na chakula na mambo mengi, hata mahali pa kuishi imekuwa tabu.
Ndio. Ah. Ndio. Ndio.
Yes, na ripoti ilipofika kwa His Excellency Dr. William Ruto, na akaweza kusema ya kwamba atawanunulia nyumba.
Ndio. Ndio.
Sasa ile nyumba ningetaka waeleze ni ya pesa ngapi, ile nyumba iko wapi kwa uzaidi, na Wakenya wameuliza, kwani kama hukatwi mshahara, kwani una qualify kupata hizi nyumba?
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi.
Alright, sawa sawa.
Mm.
Sasa si tayari mshakutana na Bwana CEO Don Kagisha?
Mm.
Ah, ndio na Senator, asante sana kuleta mama hapa na kijana Tito na familia na watu wako. Mmekaribishwa sana hapa kwa Affordable Housing Board. Mimi ndio mwenyekiti, naitwa Jeremiah Simu, na vile umesema ni ukweli. Saa ile president, His Excellency President amesikia hiyo mambo, amechukua action immediately, na vile umeona sasa, hiyo itabadilisha maisha ya hawa watu kabisa, itabadilisha. Mama unaitwaje tena?
Anaitwa Ruth.
Ruth.
Mm.
Itabadilisha maisha na nasikia huyu ndio dependent wako, beneficiary, yeah? Sasa Tito, si maisha itabadilisha, itabadilika kabisa. Ndio mahali ulikuwa umetoka, sasa utapata mahali ambayo iko na heshima. Si hapa ni wanahama hapa Mukuru, sio?
Dandora.
Tulipata wanatoka Dandora, alafu kuna zile project zetu ambazo zimekamilika, na tukawapata Machakos na wakafurahia sana, hata senator akatuambia wana fit kabisa kabisa Machakos, na tukapata nyumba ya affordable ambayo ni ya 3 million.
Mlipata wapi? Ndio, wametoka Dandora. Ndio, ndio. Ah, Machakos. Ndio, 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 ndio. Ay,
So
hongera kwa rais, hongera kwa rais.
kwa ufupi, rais amewatunza na zawadi ya 3 million, na nafikiria kuanzia hapa wataenda waregister kwa hii contact center yetu hapa fifth floor, then after that wataelekea Machakos ili waanze maisha yao mapya.
Ndio, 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 ndio. Ah, sawa.
Yeah.
Kwa hivyo Ruth, utajiandikisha hapo hapo kwa fifth floor, kuna ile ofisi ya Boma Yangu. Kwa kujiandikisha ni rahisi sana, hata kuna team hapo, kuna call center, unaenda bomayangu.go.ke unajiandikisha hapo ndani, unakusanya hizo madocument zote zako, na sio mingi, ni kama document tatu tu, alafu utazi-upload kwa mtandao na mambo hiyo yote, hata dakika 5 utakuwa umemaliza hiyo registration process. Ndio, na ni vile senator ameuliza, ni ukweli, kwa sababu sio easy so long as wewe ni Mkenya na uko na miaka 18 and above na uko na ID, you are eligible kupata nyumba. Kwa hivyo hii story ya kusema hata kama una payslip, hapana. Mkenya wote wanaweza kupata nyumba, so ni rahisi hivyo.
Na nafikiri mtaenda na Don atawaonyesha vile itafanywa, na msikie mkaribishwa sana hapa kwa Affordable Housing Board.
Asante.
Haya.
Tuulize sasa, mama ako na watoto watano, amejaliwa na vijana watano. Au watoto system ama mipangilio iko vipi katika hapa affordable housing, upate ya kwamba hata kama mama ndiye anapata nyumba au watoto safety yao ya hiyo nyumba kama beneficiary, system iko namna gani?
Ndio. Ndio. Haya, sawa. Kwa sababu ile malipo ambayo utakuwa unalipa, kwa sababu sasa nyumba ni yako, na sasa inakuja na ile bima ya maisha inaitwa ile life insurance. Kwa hivyo hiyo bima ya maisha itahakikisha kama kuna kitu ambayo inaweza kufanyika kwa upande yako wewe, kama ni dependent ni Tito, atapata hiyo nyumba na nyumba ni yake. Lakini kwa sababu hii nyumba tayari ishalipwa kabisa, hiyo haina shida. Lakini hizi zingine ambao watu wanaendelea kulipa polepole, ndio hapo ile bima ya maisha inaingia, kwa sababu mtu akiwa pengine akiwa na ajali, akiwa na shida, hawezi kufanya kazi, hiyo nyumba, hiyo bima ya maisha italipa, na ile dependent ya hiyo mtu atapata hiyo nyumba free of charge.
Wow.
Ndio.
Kwa hivyo sasa hivi Tito wanaweza kuwekwa kwa system kama dependent.
Ndio. Dependent. Ndio.
System inawakubali wawekwe kama watoto.
Ndio, ndio, ndio.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Alafu mheshimiwa kuuliza, na watalipia kama maji na stima iko kwa serikali ama ni bure? Hiyo kwa affordable house wanalipa maji.
Hii kwa sababu hii His Excellency Rais amesema amelipa hiyo nyumba, ile ambao watakuwa wanalipa ni ile kama kawaida tu, ni kama maji na
Na tokens.
Na tokens kawaida tu.
tokens na unaona hata gas unaweka polepole tu. Kwa hivyo maji hiyo unatumia vile unatumia, hata nyumba imeshikanishwa na
Nyumba imeshikanishwa na gas.
Ah, wow.
gas. Ndio.
Na
Wow.
Ndio.
vijana wengi pia walikuwa wanauliza maybe wale ambao wako unemployed wanawezaje kupata hizi nyumba na ni bei ngapi, zinaanzia kuanzia pesa ngapi?
Ndio. Ndio. Ile ya chini inaanza 640,000, 640,000.
Na 40, yes. Thousand.
Kwa hilo, hiyo ndio social housing. Hiyo ndio, hapo ndio unaanza 640, kuna ile ya 960, kuna ile ya
Yes.
1,002.
1 million, 1.5 million mpaka 3 million.
What?
Hiyo ndio ile ya juu ya affordable. Lakini malipo ndio ile very interesting. Unaona hata kulipa ile ya social, kila mwezi unalipa ngapi Don? Ni 3,000, 3500, 3500.
30, 35.
Unalipa alafu nyumba ikue yako.
Ikwe rent hiyo kodi ubadilishe iwe kama ya kununua nyumba.
Ikue yako. Rent to own. Yeah.
Ndio.
Na requirements za mtu kupata hizo nyumba, lazima uko Mkenya ama what are the requirements for you?
Lazima uwe Mkenya na uko na miaka 18 na uko na ID.
Wow.
Yeah.
Lazima.
Yes, sir.
Ndio. Yeah.
Wow.
Sawa.
Asante sana.
Haya. Okay.
Tunashukuru sana. Tito, unasema aje sasa?
Asante sana Bwana Chairman.
Ndio. Haya.
Asante sana Bwana Chairman, na Mungu akubariki.
Sana. Lakini tuseme rais wetu amefanya maajabu na tunamshukuru sana. Na hii program ni kitu ambayo itabadilisha maisha ya watu wengi sana kama hii Kenya yetu. Kwa hivyo we want to say thank you to His Excellency, kwa sababu hii program ni program ambayo amekaa ngumu nayo na ameshikilia kabisa.
Ni kweli.
Ndio, kwa hivyo asante Bwana Rais.
Hiyo nyumba iko na choo.
Kuna choo hiyo 3 bedroom iko na choo ya zote.
Kila nyumba zetu zote za affordable.
Of course mimi najua.
Ndio.
Na nauliza hivyo kwa sababu ya hii familia.
Ndio, mahali wametoka.
Asante sana chairman.
Ndio, ndio.
Friday niliweza kuwatembelea na wakanizungusha, wakanionyesha hata ile choo wamekuwa wakitumia, wakanionyesha ile bafu wamekuwa wakitumia.
Ndio. Ndio.
Ni jambo la kuhuzunisha. Na President William Ruto anafanya hii yote, hii affordable housing, ili kuweza kuweka Wakenya kwa ile tunaita dignified living.
Ndio. Ndio.
Na najua wao watajionea. Kuna wengine walisema hii ni ile uongo ya Rais William Ruto.
Ndio.
Nyumba unapewa aje na tujaona ukienda kuregister.
Ndio.
Asanteni sana kwa kutupokea leo Bwana CEO, Bwana Chairman, kwa ukarimu wenu na kuwapa hii familia moto.
Ndio. Asante. Ndio, ndio. Ndio.
Huyo ndio mzazi, ndio baba, ndio mama.
Ndio.
Ako na vijana watano na tunawashukuru sana.
Haya. Haya.
Tutateremka fifth floor hata sisi tujionee na Wakenya wajionee vile hii registration inafanywa, na hizi nyumba ni za Mkenya yeyote.
Haya. Ah. Ndio, ndio, ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
Asanteni, asanteni.
Asante Senator, asante sana, asante.
Haya.
Asante Tito na Mama Ruth.
Thank you, Chair.
Asante.
So niwapeleke chini
Ah, sawa.
Oh,
alafu naja.
Asante.
tunaomba picha tukiwa na Tito na chairman na CEO hapo tuko bwana CEO.
Haya. Haya.
Okay.
Tuko tungamika.